Niliseme neno moja kwa dakika 5 au 10. Na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeona wivu kwa mwanangu Katembo. Huwa namtamani huyu jamaa, na ndio maana alikuwa hapa saizi angekuwa Runzewe. Lakini nikamuomba Mungu kabisa kwa kujitesa, Mungu nisaidie Katembo asiende Runzewe. Na Mungu amenisikia, haendi. Tutakuwa wote hapa mpaka Jumapili. Kwa kweli, kwani nyie hamjabarikiwa na huyu jamaa? Au tusirudi naye tena hapa eh? Tuna ratiba ya kwenda Nyawilimilwa. Tunatamani twende, tumejaa na huyu jamaa. Yaani hatuachi, yaani mimi nafurahi. Kwa hiyo na mimi kale kawivu na mimi nitaimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaimba, naomba tufungue Biblia zetu. Fungua Biblia yako. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza, nitasoma nayo haraka haraka. Haraka haraka hapo utakapoishia utaona mwenyewe. Ila naanzia mstari wa kwanza, kitabu cha Thesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Nisome mwenyewe. Lakini ndugu, kuhusu nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua hakika ya kuwa siku ya Bwana ni siku yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwanamke mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hamko gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Bali tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika vifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka ili tupate hasira yake, bali ili tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye. Iwe tunakesha au tunalala, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, kama hakika kama mnavyofanya. Bwana Yesu, libariki neno lako. Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwandishi aliyeitwa Paulo, ambaye mwanzo alikuwa Sauli. Anawaandikia hawa Wathesalonike habari za matumaini ya wakati wa kuja kwa Yesu. Na mimi kwa ujumbe huu nataka nikukumbushe jambo hili kwamba kurudi kwa Yesu mara ya pili kumekaribia. Na kwa dakika hizi 5-10 nataka nizungumze ufafanuzi wa neno hili, lakini nishuhudie kitu fulani, na kisha nitaimba wimbo tuombe kwa pamoja, halafu tumuite mwalimu wetu. Jamani, haleluya! Wangapi wanabarikiwa na hiyo? Bwana asifiwe sana. Huyu amezungumza neno hili linasema hivi: kwa habari ya majira na nyakati haina haja hata niandike. Kwa nini haina haja hata niandike? Hayo mambo mnayaona, hayo mambo mnayajua. Kuja kwa Yesu hamjasikia kwangu, hamjasikia hata kwa Paulo mwenyewe, alijisemea Yesu mwenyewe. Jamani, si ndivyo? Akasema, tazama naenda kuandaa mahali, kisha nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mahali pale nilipo na ninyi mtafanyaje?
Mtakuwapo. Shabaha ya Yesu kuja duniani ni kuja kutuokoa na mikono ya shetani, na si kutuokoa tu. Dunia hii alitumilikisha, lakini imeharibika. Imeharibiwa na nani? Na shetani. Imejaa tamaa za dunia na uharibifu wa kila namna. Kwa hiyo amekuja kututangazia mpango. Hebu sema mpango. Mpango wenyewe ni wa kutuhamisha, kututoa kwenye hii dunia ya taabu, dunia ya kifo, dunia ya magonjwa, dunia ya mauti, atuhamishe kutoka gizani kutupeleka sehemu ambayo tutaishi milele kwa raha, kwa furaha, kwa amani, pamoja na Mungu, tukionana uso kwa uso. Haleluya, haleluya. Hebu muulize mwenzako, unaonaje saa hizi tujikute tuko wote mbinguni? Hebu muulize, utajisikiaje? Yaani ukigeuka hivi mchungaji, kigeuka hivi katengo, kigeuka hivi mama pale, kigeuka hivi kaka pale mwenye shati nyeupe na saa kama ya mhubiri. Unaona utajisikiaje? Itakuwa safi. Bwana asifiwe. Tamani kwenda mbinguni. Mwambie mwenzako, tamani kwenda mbinguni. Tamani kwenda yule Yesu aliyeenda mbinguni, aliyepaa, sasa anarudi. Kama mnaambiwa kiama ya wafu ni kufa kwako, sikiliza. Kiama maana yake ni mwisho au hatima ya maisha. Hatima ya mtu yeyote sio kufa. Kufa ni hatima ya mwili wako. Mwambie mwenzako, kufa ni hatima ya mwili wako, ila roho yako hatima yake sio kufa. Bahati mbaya mimi Katekela najua kuna vifo vya aina hizi nne. Aina ya kwanza ni mtu aliyebadilishwa maisha, ambaye amehasiwa ubinadamu, akachukuliwa nyota yake na ye mwenyewe akabadilishwa, akavikwa sura ya gogo, akaonekana kwa watu ni marehemu. Kumbe yeye na nyota yake wamechukuliwa, wanaenda magereza ya kuzimu, ambao hao wataitwa msukule. Huyu ninyi mnaita kafa, ni kifo cha kwanza, lakini mimi huwa nasema hafi, kwa sababu prosesi zake kuchukuliwa msukule nazijua. Yani pale unamuona unasema nataka maji, naomba maji, naomba maji, naona hao hapo wanakuja kunichukua. Hey, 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 hey. Wewe unaona ni yeye, kumbe ni gogo lina chini. Yeye wamenyanyua wakamsimamisha nyuma yenu kwenye pembe ya chumba, mnaanza kumlilia hey, baba baba, kumbe sio baba yenu, ni ligogo. Yeye yuko nyuma yenu anasema nisaidieni jamani, wananipeleka wapi? Inaitwa mazinga la ombwe, fumbo kwenye macho ya watu, na wengi wamezikwa. Hicho ni kifo aina ngapi? Ya kwanza. Kuna kifo aina ya pili. Hii kifo cha aina ya pili huwaga ni kifo ambacho mtu anaamua kuaga dunia kwa siku zake yeye mwenyewe, ambapo huyu anakufa kweli kimwili na kiroho. Lakini kuna mwingine anakufa kwa kukatiliwa maisha, yaani ile ni tish tash, kama ajali au risasi, kombora na kadhalika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kifo cha tatu ni kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ambacho mwili uko hai, ila kwenye ulimwengu wa roho wewe umefanyaje? Utaiona hiyo matokeo kwenye maisha yako. Kama unasali, imani ya kusali inafanyaje? Inaisha.
Kama ni mfanyabiashara, morali ya biashara inafanyaje? Inaisha. Kama ni mwanafunzi, mudi ya kusoma inafanyaje? Inaisha. Hata ufundishwe ufundishweje, haviingii humu, maana umeshafanyaje? Umeshakufa. Sasa huyu mfu wa hivyo akipata neema ya watu wa kurudisha, anaweza akafufuka upya, akarudi kuwa hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vifo vinne hivi, mtu kifo ambacho ni sahihi na ni halali ni hicho kifo cha mtu kufa kwa kukatiliwa maisha, lakini kwa kujifia mwenyewe kwa siku zake. Sasa hicho nikielezee hivi, unapokata roho tu pale tunajua umefanyaje? Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapo tunakuona wewe, kaka, kaka, umeniacha na nani? Umeenda wapi? Hey! Unatikisa gogo. Yeye pale alipo amechomoka. Huu mwili wako una milango 14 za roho kupita, iwe ya Mungu au ya shetani. Pua yako hii, roho yako inaweza kupita. Mdomoni roho inaweza kupita. Sikioni roho inaweza kupita. Kutosini hapa roho inaweza kupita. Makwapani hapo roho inaweza kupita. Sehemu ya asili kinyeti roho inaweza ikapita. Kwenye nyayo ya miguu roho inaweza kupita. Tumboni roho inaweza kupita. Mgongoni hapa katikati hapa roho inaweza kupita. Na kifuani hapa roho inaweza kupita. Hapa kwenye chogo roho inaweza kupita. Na ukiona unaenda kwa mganga anakupiga chale. Mara hujui anaingiza nini? Hujui kuna roho zinaingia. Binadamu ana milango 10 na ngapi? 14 ya roho kutoka na kuingia. Ndio maana wanaweza wakazibaziba eti pumuzi, sijui mipira, sijui huku huku, anajidanganya. Kuna wengine roho inapitia mguuni inaondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Inapochomoka roho tu pa, inavaa mwili mwingine hapo hapo, na haiendi roho peke yake, inaenda na nafsi. Nafsi ni nini? Nafsi ni utambuzi wa mtu kujijua, mimi ni nani, hapa ni wapi, naenda wapi, nafanya nini. Inaenda na roho yake. Roho ndio pumzi ya uhai. Vikienda vinaingia ndani ya mwili mwingine pa. Kwa hiyo ule mwili ndio wewe tena unaishi kule kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unaingia kuzimu, uwe umeokoka uwe hujaokoka, unaingia kuzimu. Kuzimu unayoingia inaitwa Sheol. Ukifika pale Sheol kuna njia panda. Njia panda ya kwanza, hapa kuna wachawi, kuna majini, hapa kuna malaika na kuna watumishi wa Mungu hapo, ambao yani ni waajabu sana, yani huku duniani hawapo, wako hapo Sheol. Sasa njia hiyo ni njia panda, imeenda hivi, njia ya moto, njia ya giza. Hii njia ya moto ndio wako malaika, njia ya giza ndio wako majini. Majini wale wana mguu mmoja, hawana umbo la kichwa kama binadamu, ila mdomo uko hapa kifuani, una kichwa cha nyoka ndio ulimi, na halafu mikono yake ina kama vile supana, ile prize hivi. Wana mguu mmoja, wanatembea kwa kujiburuza. Ukifika pale wewe ni mwenye dhambi, mwenye dhambi, mzinzi, mchawi, mshirikina, muongo na nini, mwenye dhambi. Yaani pale tu hauna haja ya kusema hapana, mimi naenda huku njia ya moto. We mwenye unajikuta unashamuelekea yule jini, na yeye anahasama, ile kichwa ya nyoka inaingia mdomoni mwako, inavuta vitu vilivyomo humo. Mtu wakikuletea mtu aliyeko kule, Aliyekufa hata juzi ukamuona hapa, huwezi kumjua, huwezi kumjua. Mimi nimewaona kwa sababu wakati napata elimu yangu ya falaki nakamilisha, nimefanikiwa kuingia walipo wafu wenye dhambi, sehemu moja inaitwa Hadatatarose. Na hapo watu kama sisi tulioona, ndio maana nawindwa kufa. Mpaka leo nawindwa sana ni uwawe. Kwa sababu za kuniwinda nimefika sehemu ambapo ukichomoka huko ni neema. Sasa hiyo Hadatatarose, mtu hawi handsome hivi kama brother wangu hapa, hawi hivi hapa, panagawanyika, panabaki unamenye vitendo hapa kama tai. Na ndio maana nakwambia usitamani kwenda jehanamu, kubali ufe, ila ufie mbinguni, uende mbinguni. Asikudanganye mtu ati ukifa umepotea. Never. Hawapajui huko, hawapajui, hawapajui. Ndio maana Paulo anasisitiza kwa kusema tusilale, mtafute Yesu, usichoke, usichoke. Mimi nilisha jisacrifice, I'm very okay, niko tayari kufa. Aheri mniue hapa Nyamnyaga sijui Nyamnini sijui, afadhali mniue hapa mimi kwa mawe, ila niende wapi? Mbinguni, kuliko kutenda dhambi ambapo najua hatima yangu ni wapi. Huwa naombaga mimi hata kwenye maombi yangu nikijiombea, mimi sijuagi kujiombeaga mambo mengi, ila naombaga hivi: Mungu, naomba ukumbuke utumishi wangu, hata kama mimi ninatenda dhambi ni dhaifu, maana ni binadamu, siwezi kujihesabia haki, lakini hata ninapokukosea nikumbushe kutubu. Naomba siku itakapofika na kufa, Bwana, kama najua nitatenda dhambi ya mauti ambayo naenda jehanamu, naomba unisaidie pale ndo nimeokoka sawa sawa, ninyonge, ninyakue ili niende mbinguni. Na pajua kule. Bwana Yesu atusaidie. Watu walioko kule nawajua, nawajua. Na ndio maana mimi mpaka leo niko huku na sichoki. Wiki ijayo naenda Dar es Salaam kwenye mkutano na sichoki. Nikitoka huko tunaenda na hao waheshimiwa Kenya na hatuchoki. Tunatoka Kenya naunganisha juu kwa juu, naenda Manyara kule, sichoki. Yaani hata kanisa langu linanisahau. Lakini kwa nini? Sio eti mimi sipendwi na mke wangu, ananipenda maihani mairosheni, lakini najua mke ni kitu gani. Yesu ndo zaidi. Maana sikuokolewa na mke wangu, nimeokolewa na Yesu kwa gharama ya mauti yake msalabani. Jamani, haleluya! Naomba usifungwe na kitu kwenye wokovu. Yesu anakuja. Sema amen. Hizi ni kifo hiki. Hiki ni kifo. Wakishaenda, wakishafika, yani wakishachukuliwa pale, kama ni mwenye haki, mtu ameokoka, akifika hapo shule, yeye anawaka moto. Yani yule malaika anamsogelea, anamfunika kwa moto. Akimfunika tu, sisi wachawi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Maana yake jina lake tayari kuzimu limefutika, hamwezi kushindana tena kwa habari yake. Na hata mkienda kaburini kwake mtacharazwa fimbo kama zote, mtawashwa, wengine mtakufa kabisa. Yaani maiti ya mlokole hata kama alishakufa ina upako vile vile. Kama huamini, kuna mtu alikufa mlokole anaitwa Moses Kulola, kazikwa pale Bugando. Kama unawanga, jaribu ukasogee pale, utaipata habari hii inayoisema. Na wachawi wanajua Yesu ni Mungu kwa sababu analinda mpaka makaburi ya walokole. Usione eti mlokole eti kachukuliwa msukule. Alikuwa ni msanii kanisani, hajaokoka. Ila kama kaokoka, we ni chuma cha moto hicho, usinuse utaungua. Jamani, Bwana atusaidie. Sasa huyo ni mfu. Sasa ukishakufa hivyo hapa, yani watu wanaanza kulia, wanalia, ibada za mazishi zinafanyika, Wanabaki wanadondosha udongo kaburini. Oh, Mungu akukumbuke, Mungu akupokee. Ni sala za kibinadamu. Mwambie mwenzako usisalie wafu. Usimuombee mtu aliyekufa. Biblia inasema mfu hana ijara yoyote duniani. Sio, unasikia? Na wala usitegemee mtu aliyekufa atakuombea. Maneno ya Mungu yanasema baada ya kifo ni hukumu. Ndugu, liondoe wazo hilo ya kuwa utatubu utakapokufa. Hakuna ijara tena kwa marehemu. Sijui Mama Maria mwombezi utuombee. Alishakufa yule. Yule alitumiwa na Mungu kumzaa Yesu. Hata kuombea. Mwenye amri ya kutuombea ni Yesu, kwa kuwa Biblia imesema yeye aionaye sirini. Na yeye akasema mimi nawaambia, nasema amefufuka. Lakini sasa Yesu Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala mauti, na huyo ndiye anayetuombea. Kwenye Warumi sura ya 8 mstari kuanzia 26 hadi 31 utakuta habari hizo. Yesu na Roho Mtakatifu wawili ndio wanaotuombea kwa nani? Kwa Mungu, sio Maria. Sio. Chukueni Biblia, someni. Wapi pameandikwa Maria anatuombea? Wapi? Wapi? Si hizi hapa. Hata ile ile ya vitabu 72 ninayo uzuri, tena ninazo tatu. Nimeshapatafuta hata Yudith, Tobiti, Yoshua bin Sira wa Makabayo, pote hapapo. Hekima ya Sulemani sijui nani nani, hapapo. Mtakatifu Kristofa akuombee wewe, ye mwenyewe yake yamemshinda. Na wasifu Waislamu wanamuombea rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe ndio muombee rehema marehemu, sio yeye akuombee. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hata ukimwombea rehema alishakufa. Kilichobaki mbele yake ni hukumu. Mwambie mwenzako ukifa imeisha hiyo mwanangu. Wale tunaowaombea ukombozi ni misukule. Kwa kuwa misukule hawafi, ni mateka ya nani? Ya shetani kwa nguvu za uchawi. Mimi mwenyewe kwenye huduma yangu Bwana ameshakomboa misukule 6. Na mmoja anaitwa Lightness, ni mtoto alikufa kule Kigoma, akazikwa kijiji cha Nkungwe. Alafu amezika, tukaanza maombi mwaka 2017 ndo alikufa yule mtoto. Tumempata 2019, tulishampata, alifia Kigoma, tukampatia Moshi Kilimanjaro. Mpaka leo yuko hai, anasoma shule kule Tabora. Sihitaji usije ukaenda kumfuata, ila ukitaka uijue kwa lazima njoo inbox ya kwangu, nitakutajia na baba yake na nitamuita uje ukutane naye akuthibitishie. Kuna mwingine binti namtaja na jina, anaitwa Skola, alikufa kule Kiasuru Kigoma, akazikwa hapo Hwazi Nyambewa. Lakini tulipoomba akapatikania Mugambo kusini mwa Kigoma, tukaita kwa jina la Yesu tukampata. Mpaka leo ni Beauty Fellow, yuko hapo anaimba kwaya Mwanza, kanisa la FPC Mwanza. Na kuna mwingine ni baba anaitwa Simon kule Kigoma, yeye alifanywa mwehu huku, aliitwa usiku akaitika akapotea, akawa msukule miaka 3. Tukaja tukampata ni mwehu vijijini huko mapolini ya migazini, anakatia watu vigazi tu. Tulivyomkamata kemea wiki 3 ni mzima mpaka leo yuko Kigoma anaishi. Kuna mwingine anaitwa Samuel Tuza, naye alikuwa mwehu miaka haina hesabu, tangu ni kijana mpaka ni mzee. Tulipomkamata kwenye hospitali ya vichaa pale Kasaka Kigoma, wanaona ni kichaa, kumbe nyota yake inauza Mwanza Hoteli Lokistemo. Tuliporudisha kupiga ile mizimu, leo hii ni mzima, yuko pale Kigoma mjini.
Ninao uhakika na Yesu hashindwi kukomboa misukule. I know that Yesu, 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 Yesu ni Mwokozi. Sema amen. Hao misukule ndio wa kukomboa, sio mtu aliyefanyaje, aliyekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini nimalizie? Kwa nini nasema hili neno? Amesema Paulo, tukeshe. Tukeshe. Wewe muombaji, ongeza juhudi ya kufanyaje? Tamani Yesu akukute unaomba. Wewe mwanakwaya, Aileen mama, Mungu akubariki, ongeza. Na ninatamani sana hata hawa waimbaji, sio vizuri ukiwa unaimba binafsi, ila usiinuke juu ya mchungaji wako. Ulelewe na mchungaji wako. Tunachokitaka, Biblia imesema hata tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, tukafikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Hapo ndiyo top. Tunatamani tufike utimilifu wa kimo cha nani? Cha Kristo. Asikuvunje moyo mtu juu ya huduma ya Mungu. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, mtumikie Mungu bila kuchoka. Acha dhambi, mtumikie Mungu, utaona taji ipo. Piga makofi kwa Bwana, punga mkono, sema amen. Leo hii mnaona vita Urusi na Ukraine. Unajua maana ya hiyo vita? Sisi tunaelewa mfumo wa vita kama hizo zinaunganisha kitu kimoja ambacho kinaitwa umoja wa dunia. Na hii vita lazima itokee baada ya virusi vya corona. Inaenda kutoromosha tu uchumi wa dunia ili kuja kuunda serikali ya aina moja itakayopingana na uasi. Na hii vita ya Ukraine na Urusi, hata wale wanaotutazama mtuangalie na mnisikilize. Vita ya Ukraine na Urusi iko mwilini, ila imeanzia kuzimu katika ulimwengu wa roho. Na usifikiri majadiliano ya marais yataimaliza vita. Hiyo vita itamalizwa na Mungu kwa njia ya maombi ya watakatifu. Kama hamuamini, kuna chumba kimeandaliwa kinaitwa Meditation Room ambacho kiko kwenye mji wa Abu Dhabi pale Dubai, ambacho hicho kina alama ya mnyama, kina mnyama ambaye ni sanamu la amani, sio la heri. Lile limetoka kuzimu. New York, ofisi ya Umoja wa Mataifa ina hiyo alama yenyewe, haijawepo leo, haijawepo leo. Na kuna jina kama uamini, hata kama unafanya kazi New York, kuna jina linaitwa Lucius Trust. Sisi ndio tunajua maana hiyo ofisi tumekaa, tumefanya kazi sana. Ile Lucius Trust mnaambiwa ni Lucius, kumbe sio, inaitwa Lucifer's Trust. Maana yake ni ofisi ya Lucifer duniani, na ndio ma white craft, white purple. Nisichimbue yaliyoko jificha uvunguni sasa, ila niseme Biblia inasema myaonapo hayo tambueni Yesu yufanyaje, yuko mlangoni. Naomba asikutoe mtu kwa Yesu. Ikiwa kupiga makofi unalazimishwa, unalazimishwa. Je, watakapokuambia mkane Yesu, bunduki iko shingoni, utakubali? Utakataa kumkana? Si utamkana? Bado una amani na salama. Mnaona maendeleo yanayoendelea, mnafikiri ni salama. Kwenye amani hiyo hiyo na salamu lake la amani ndio kuna uharibifu. Moja ya uharibifu Ukraine na Urusi. Yatafika hata kwetu Tanzania. Msifikiri rais wetu Samia ataweza kuyaondoa. Atalazimishwa kuyapitisha kwa sababu ni mpango wa kuzimu. Na ulimwengu wa roho una nguvu sana kuliko ulimwengu wa mwili. Unashindwaje ulimwengu wa roho? Kwa maombi ya watakatifu, kwa sababu tumeumiliki na kuutawala ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana kupitia rais wetu hayati Magufuli aliposema tuombe kukataa korona, tukaomba korona Tanzania ilikwisha. Waafrika tulipomuomba Mungu, wazungu walitangaza kwamba Afrika mizoga itaokotwa barabarani.
Mwisho wake walioogotwa barabarani ni wanani? Si wazungu? Alafu Waafrika tunagonga. Hata chanjo hatuna, hata sanitizer hatuna, barakoa hatuna, tunagonga tano, tunapiga wao, hakuna lolote. Korona amekufa mwenyewe, Yesu yupo. Haleluya! Mwambie mwenzako kana Yesu sawa sawa. Usimzingue Yesu. Usimzingue Yesu. Naomba tuimbe pamoja afu mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nishike. Mwambie Yesu nishike. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu nishike. Na Yesu ni mwaminifu, atakushika. Hebu niombe tusimame. Tuimbe aka kawimbo kwa pamoja. Yesu atatushika. Naomba tuimbe wimbo huu, unaimba uje Yesu unisaidie, peke yangu sitaweza. Nitakuwa nikiimba na wewe nifate kwa kuitikia. Kwa ujumbe huu, hebu mwambie Yesu akusaidie. Jamani, amen. Haijalishi mchungaji, muumini, naomba tuimbe pamoja. Naomba tusogee. Uje unisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie Baba, Baba nisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Baba uje unisaidie, Baba nisaidie, uje unisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie Baba. Imba pamoja na mimi sasa. Mwambie Yesu nisaidie. Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie. Baba nisaidie mwanao, peke yangu sitaweza. Baba, come on, Jesus. Akili yangu imechoka Baba, mawazo yangu yamefika mwisho Baba, mbele yangu kuna giza kubwa, wala siuoni mwanga. Ninajihisi kushindwa, mafunuo wala hakuna Baba, ndiyo maana ninalia kwako Baba, uje unisaidie. Mbele naona mlima, nyuma yangu maadui wengi, pembeni yangu bahari, uje unisaidie Baba. Tusaidie wanao Jehova, ni wewe uliyetuita ukasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baba, come on Jesus. Ninaona watumishi wako wana wa Israeli Baba, katikati ya bahari, Uliwasaidia walipofika jangwani, wakaishiwa chakula. Yesu, wewe ulishusha mana, wakala na wakasaza. Na mtazama Eliya mbele ya manabii wengi, Baba, kwenye mlima Karmeli, wewe ulimsaidia. Na watumishi wale watatu katika tundu la simba, Baba, wewe Bwana ulishuka kuja kumsaidia. Na watumishi wale watatu Shadraka, Meshaki, Abednego, Baba, kwenye tanuru la moto, wewe uliwasaidia. Nasi tuko mbele zako Baba, wanao tazama, tuko kwenye vita kali, zimejaa tanuru la moto, uje utusaidie. Akili yangu imefika mwisho, mawazo yangu imeshindwa, vita sio mbaya, vita yako Bwana, uje unisaidie Baba, uje unisaidie, unisaidie, Baba, peke yangu sitaweza. Yesu, uje unisaidie, Yesu nisaidie, uje unisaidie, nisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Baba, uje unisaidie, tutazame kanisa lako, uje utusaidie, tusaidie, uje utusaidie, tusimamie Baba, peke yetu hatuwezi. Baba, uje utusaidie, tuvushe na milango ya kuzimu Yehova, utusaidie, maana peke yetu Bwana hatuwezi. Uje utusaidie, tunayaweza yote katika wewe hatuwezi. Haleluya, uje utusaidie. Tusaidie wanao Jehova, kwa kuwa wewe Bwana ndiye ulituita kanisa lako, katika jina la Yesu Mwokozi. Haleluya. Funika macho yako sasa mahali ulipo.
Likapenye ndani ya wababa hawa, ndani ya wamama hawa, roho ya Injili, roho ya maombi, roho ya utumishi. Bwana ikarudishe mateka walioibiwa, waliofungwa, waliofichwa kwa jina la Yesu. Tembea, tenda, tenda Bwana, tenda Jehova, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa upo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetenda. Nami sasa natamka kwa jina la Yesu. Neno hili Bwana, wewe ndio umenituma niseme na watu hawa. Naomba sasa nikageuze nia zao, nikageuze waliochoka wakaanze upya, waliorudi nyuma wakatiwe nguvu sasa, maana ni saa ya uamsho na ukombozi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Wewe ndiye uliyetufia msalabani, ambaye neno lako limesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana Yesu tusaidie, tutendee mema kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu.